Sipendi mtu wa kunigongea. Kama ni mimi atulie kwa mimi. Juu hata mimi sio mtu wa hapa na pale. Na akuwe na watoto, ndio watoto wake na wangu wakipatana tuwalee pamoja. Na asikuwe mtu wa, mi sipendi kukeleleshwa, sipendi mtu wa vita, na sipendi mtu wa kukunywa pombe.
Ehe. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rahabu Muthoni Wanjiru.
Umetoka wapi?
Natoka Naivasha, kwetu ni Naivasha, Kayole Junction.
Hapa Nairobi unakaa wapi? Wewe ni msee wa Kayole Junction. Uko na miaka ngapi?
34.
Uko na 34 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, mazen, kadetu mazetu wasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo mazen nimejiona hapa na beautiful lady mazen, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hujakuwa na majamaa bado, kama chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rahabu Muthoni Wanjiru.
Unaitwa?
Rahabu Muthoni Wanjiru.
Rahab Muthoni Wanjiru. So tutumie Rahab ama Muthoni?
Rahab.
Tutumie Rahabu. Muthoni, umetoka wapi?
Natoka Naivasha, kwetu ni Naivasha, lakini saizi niko hapa Kayole.
Ehe, nyumbani ni?
Naivasha.
Nyumbani ni Naivasha. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Kayole Junction.
Wewe ni msee wa Kayole Junction. Ehe, uko na miaka ngapi?
34.
Uko na 34 years. Ehe, do you have maybe a kid?
Yes.
Ehe, uko na mtoto kijana ama msichana?
Wasichana wawili, kijana mmoja.
Uko na wasichana wawili na kijana mmoja. Ehe. Sasa fanya hivi Rahab, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu ninataka mtu.
Ehe.
Mzee.
Eh?
Nataka mzee. Nataka ndoa.
Ehe. Uko single unataka mtu.
Eh.
Umekuwa single maybe for how long?
Kama 4 years hivi.
4 years. 4 years bwana, hapa na hapo Kayole hakuna tu pale junction, hakuna jamaa shaona tu napita kafanya asks.
Azi.
Hujapata mtu bado huko.
Wako, but ukimpima pima hivi unaona ni joka, anataka kenye umebeba, akikutumia ni hivyo. Sasa hivyo tu.
Ehe, wengi pale wanaangalia umebeba, after wamefanya ile kitu watatoroka.
Eh. Eh.
Ehe. Sasa fanya hivi Muthoni, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesi ukipata jamaa mwingine asirepeat the same same mistake.
Yes. Ni ile tu makosa aya kwa hapa na pale, hapa na pale, nikaona sitawezana na hiyo kitu. Eh.
Ako hapa na pale aje maybe?
Anapenda wasichana, anapenda warembo. Eh.
Ehe, anagongeana sana.
Anagongeana sana. Ah, yani hataki kuona skati ikipita. Lazima acheki hivyo vitu kama hizo. Eh, si mtu wa kutosheka. Yeah.
Ehe, ni ule mtu mwenye akiona mrembo basi anachangamuka na baada ako na wewe.
Eh.
Ehe, haya. Sasa fanya hivi Muthoni, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje.
Mimi nataka mtu mwenye ako na 40 years na akuwe na watoto. Mi ndio watoto wake na wangu wakipatana tuwalee pamoja. Eh. Na asikuwe mtu wa, mi sipendi kukeleleshwa, sipendi mtu wa vita, na sipendi mtu wa kukunywa pombe. Eh.
Ehe, haya qualifications zingine ama ni hizo tu?
Nadhani ni hizo tu. Na sipendi mtu wa kunigongea. Eh, kama ni mimi atulie kwa mimi. Juu hata mimi sio mtu wa hapa na pale.
Ehe, so unataka mtu mwenye at least ako na watoto ndio uweke pamoja watoto wako na wake, mtu mwenye si wa kugongeana nje, kama ni wewe ni wewe, na akuwe at least 40 and above.
Yeah.
Ehe. Guys mazen, kama uko hapo nje unasikia venye Rahab anasema unataka ni connect naye inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda mazen, nimeona Rahab ameweza ni connect naye. Nitaku reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Na sikuwe nini, sitaki Mluya na sitaki Mjaluo. Hawa tu.
Utaki Mluya na Mjaluo. Waluya na Wajaluo bana leo. Mmekataliwa huku. So utaki Mluya na Mjaluo.
Sitaki.
Unataka Mgikuyu kama wewe?
Ama wewe si Mkikuyu?
Mi ni Mkikuyu. Akipatikana ni sawa.
Ehe. Guys,
Akuwe na respect. Aniheshimu ni mheshimu. Yeah.
So ni hivyo tu. Guys maze, nasikia venye Rahab anasema kama uko hapo nje nimepeana namba, changamka takataka ni kulink naye. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow.